Mheshimiwa Rais, na tunajua kwamba Mheshimiwa Rais umetoka kwenye bandari yetu, lakini tunajua kwamba ili bandari iweze kufanya vizuri ni lazima kuwepo na reli imara, na hii inaelezea kwa nini bandari zetu zilidorora sana huko nyuma, hazifanyi vizuri. Kazi ya bandari ni kupokea mizigo, lakini wanapata pesa kwa kuuza space. Kwa hiyo unapokuwa na usafiri ambao unaondoa haraka ile mizigo kwa wingi, kwa hiyo una create space kwa kuweza kuuza space zaidi, na hicho ndio kinachofanyika kama nilivyokuelezea Mheshimiwa Rais. Reli yetu itakuwa na uwezo wa kuweza kuchukua tani 10,000 kwa mkupuo, ambao ni sawasawa na malori 500 yenye uwezo wa kuchukua tani 20. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ina uwezo kiasi gani tukipeleka reli moja tu, train moja kutoka katika bandari yetu, unaweza ikasababisha hata bandari yetu kuwa ni efficiency sana katika upande ya utendaji. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa reli ya kisasa kama nilivyozungumza mwanzo utapunguza msongamano wa mizigo kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini vivyo na bandari ya Port Bell Uganda kwa kutumia bandari kavu ya Fela. Tumejipanga katika ujenzi wetu wa standard gauge, tutakuwa na dry port kubwa sana pale Mwanza. Maana yake nini Mheshimiwa Rais? Maana yake tunaihamisha bandari ya Dar es Salaam tunaileta Mwanza. Kwa hiyo ndugu zetu Waganda wafanyabiashara watavuka tu ziwa Victoria kama saa 16, watafanya clearance zao pale Mwanza na mzigo kurudi na mzigo Kampala, maana Port Bell kwenda Kampala. Na hiyo Mheshimiwa Rais, kama nilivyokueleza pale, na gharama tutazipunguza sana. Nimezungumzia kwamba sasa hivi takriban katika financial model Solani tutazungumzia kwa container 1,600 ambayo ni kidogo sana ukilinganisha na corridor zingine.